Sisi vijana, mwenyekiti hapa amesema, sisi vijana ndio wenye kesho yetu. Kesho ni ya nani? Ni ya kijana. Na huyu kesho yako kijana inaandaliwa leo. Kesho ya kijana inaandaliwa leo. Hakuna kesho ya kijana ikaandaliwa kesho, kwa sababu kesho hautakuwa kijana, utakuwa mzee. CCM oye! Utajifunza kuongoza ukiwa mzee? Haiwezekani. Utajifunza uongozi ukiwa kijana. Ndio maana tunawasihi sana vijana, lindeni sana leo zenu kwa sababu ya kesho zenu. Kwa vijana ni jumuiya pekee ambayo imepewa jukumu la kuoka. Wanasema vijana ni tanuri la kuoka viongozi. Umoja wa vijana ni tanuri la kuoka uongozi. Huku ni njia. Ndio maana umoja wa vijana ni miaka hii, ilikuwa miaka 5, ila imeongezwa kanuni mpaka miaka 40, lakini miaka 5 hiyo ukomae ili ukaingie serikalini, huku naokwa uachie wenzio. Umoja wa vijana sio lazima umalize uongozi wako. Ninaweza nikakupa mifano mengi. Akina Eli James alikuwa mwenyekiti wa vijana taifa. Alimaliza mwenyekiti wake. Nenda kajifunze serikalini huko komae. Na nyinyi ni sehemu ya kuokwa. Vijana wengi kwa sababu ya uoga wa kuthubutu kuzitafuta nafasi yamegeuka kuwa machawa. Kesho ninaenda kwa fulani, mbunge, wewe ukifa uozi, ukioza unuki, ukinuka unanukia marashi. Ili apate 200 500. Na vijana wengi kwa sababu ya uchawa mnagombanisha watu, mnakuwa majumu. Mwenyekiti wa wilaya hakupendi, anakuchukia, unakuwa ni chawa ili unamsaidia mtu fulani apite. Umetoka fulani tena hakupendi, fulani hakupendi, anakupa elfu 50. 50 itakusaidia nini? Unakula siku moja imeisha. Ukiisha uchaguzi na simu yako hapokei. Unakuwa na maisha gani na wale watu uliowahujumu, uliowasema vibaya, uliowagombanisha? Tuacheni vijana kutumika vibaya. Nataka niseme, yani vijana, yani wakishapewa hela, tuna vijana wa ovyo. Wakishapewa hela wanachanganyikiwa kabisa. Kijana unayejitambua usiwe hivyo. CCM oye! Lazima ubadilike. Simamia msimamo wako. Kama unamsemea mtu, msemee katika mema aliyofanya, lakini usiwe chawa. Hawezi kukuondoa. Hawezi kukuondoa kwa sababu gani? Wewe akikuondoa, taarifa zake atapataje? Sijui mnanielewa?